Joto la kisiasa linaendelea kuisakama chama cha ODM huku viongozi wa chama hicho wakiwa na semi tofauti kuhusu uchaguzi wa mwaka 2027.
Songeni mbele kwanza, songeni mbele, songeni mbele.
Tangu 1980 something wamekuja kupata.
Ward Likoni. Vile vile tunaenda kwa mheshimiwa. Hebu kwa pamoja basi, kwa ishara ya mkono, hebu tuonyeshe kwa ngumi bila break. Asanteni sana.
Environment, Waziri wa Trade Mohamed Osman.
Tukiwa hapa, nataka niwaambie wafuasi wa chama cha ODM kwamba chama cha ODM kina wafuasi zaidi ya milioni 5. Haitarajiwi kwamba tutakubaliana kwa kila kitu ama tutaona jambo kwa mtazamo mmoja. Kila mtu ana yake. Kuna mbunge ametoka hapa, rafiki yangu, yeye anaongea mambo yake na Ruto. Mimi hiyo mambo yake mimi sijui, mimi niko na yangu. Mimi nasema chama cha ODM kikijiandaa vizuri, 2027 tunaweza kutoa rais. Na hata huyu Joho anaweza, kwani hawezi? Mimi nataka chama cha ODM kichukue uongozi na tumechoka kungojea kama vijana.
Nimesikia katibu mkuu ya chama, nafikiri ameenda, akisema ya kwamba yeye hajui mambo ya Ruto. Sisi ndio tunajua mambo ya Ruto. Yeye labda hajui kwa sababu yeye siku hizi anatembea na mama anaitwa Wamuchomba. Unajua Wamuchomba haelewi mambo ya Ruto na haelewi mambo ya broad based na haelewi mambo ya ambayo inaelekea wapi na imetoka wapi. Sasa ukitembea na Wamuchomba utajua namna gani mambo ya broad based?
Wale watu ambao nimesikia mpaka ma MCA na wengine wameteuliwa katika chama cha ODM, lakini wanakuja kukudharau. Niwaambie wasione simba amenyeshewa akadhani ni paka, wajue kwamba utatoa makucha na hawatafurahia.
Tuko katika serikali ya broad-based, serikali ya William Samoei Ruto akiungana na Raila Amo. Sasa kama mimi nimeamua, wewe umeamua, Gladys ameamua, Abdulswamad ameamua, baba we nani upinge wewe?